So Gen Z Goliath recently traveled to Dubai to work as an influencer with Zamzam Electronic Company. But there is this video, Gen Z Goliath playing a pet lion, which has sparked a lot of reaction in the internet, with so many people terming this act as a modern day slavery. The video is here showing Goliath playing a pet lion, and as you can see the video, so the reactions have got two sides. Some people call it work, wengine wamesema kwamba ni utumwa, modern day slavery. A lot of reactions, lakini mostly they were negative reactions. Wengi wakisema hapa sasa huo ni utumwa, mimi siwezi kufanya kazi kama hiyo. Wengine wakisema sasa hapo ilipofika Goliath anadhalilishwa. Wengine wakisema kwamba hiyo ni umaskini tu ndio inafanya mtu adhalilishwe kiasi hicho. Wengine wakisema mimi bora nibaki tu na umaskini huku huku nyumbani kuliko kwenda kudhalilishwa huko Dubai na Waarabu. So that is all about that video. So I want you to give me your sentiments. Uniambie maoni yako hapo kwenye comment section. What do you think about this video? With Goliath being an influencer, I don't know what kind of influence was he influencing with that lion, with that pet lion. I don't know, because what I know is that Zamzam Electronic Company is a company that deals with the electronics. So if it was influential job, maybe he could be advertising about maybe tablets, mobile phones and whatsoever. Lakini sasa it has happened that he's like playing with that pet lion, na hao Zamzam Electronic Company people na hao wako hapo tu wanamchekelea chekelea sijui nini nini nini. And also siwezi judge tu kwamba maybe he was being, alikuwa sijui anafanywa kinyago ama namna gani. No, maybe he is the one who requested to play with the pet lion. You never know, so you cannot judge. Kwa hiyo tu, like the way I told you, niambie maoni yako hapo kwenye comment section. What do you think that act? What do you think you as a person? Alafu tu nikusi usikose ku like, ku subscribe, la muhimu kabisa usikose kubonyeza alama ya kengele kwa taarifa nyingi kila wakati.